Kambi rasmi ya upinzani bungeni imeitaka serikali kulipa yenyewe tozo ya ankara ya maji kwa wananchi kama njia ya kuwafanya wananchi wapate huduma hiyo kiurahisi zaidi katika kipindi hiki ambacho maji yanahitajika sana kama njia mojawapo ya kukabiliana na ugonjwa wa virusi vya Corona. Kutoka bungeni Dodoma, Isakwisa Mwaifuge anaripoti.
Msemaji wa kambi rasmi ya upinzani kwa Wizara ya Maji, Mheshimiwa Zubeida Hassan Sakuru, amesema hayo wakati akiwasilisha hotuba ya kambi hiyo kuhusiana na Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2020-2021 na utekelezaji wa serikali katika bajeti inayomalizika ya mwaka wa fedha 2019-2020, na kuongeza kuwa iwapo maamuzi hayo yatafanyika, Watanzania wataweza kukabiliana vyema na ugonjwa huo wa virusi vya Corona.
Kuwaondolea wananchi kadhia ya ukosefu wa maji safi na salama, kuhakikisha kuwa kuna upatikanaji wa maji safi na salama muda wote. Baadhi ya nchi zilizochukua hatua hiyo ni pamoja na Ghana, Kenya, Chad na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuchukua jukumu la kulipia ankara za maji kwa muda wote huu ambapo tuko katika mapambano dhidi ya COVID-19.
Akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2020-2021, waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo Profesa Makame Mbarawa ameliomba bunge kuidhinisha bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 733.2 ili zitumike katika kutekeleza miradi mbalimbali iliyo chini ya wizara hiyo.
Serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia inatekeleza programu ya uendelevu wa huduma za maji na usafi wa mazingira vijijini inayotekelezwa kwa kipindi cha miaka 6 kuanzia mwaka 2019 hadi 2024 katika halmashauri za wilaya 84 kwenye mikoa 17. Katika awamu ya kwanza ya programu hii, jumla ya dola za Kimarekani milioni 350 zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali, hususan miradi ya ukarabati, upanuzi wa mitandao pamoja na ujenzi wa miradi mipya itakayoibuliwa na halmashauri zilizo katika programu hiyo.
Nayo kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji kupitia mwenyekiti wake Mahmoud Mgimwa ameipongeza serikali kwa kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ya sekta maji, huku baadhi ya bunge wakiomba serikali kuendelea kutekeleza miradi ya maji ambayo haikukamilika katika bajeti inayomalizika ya mwaka wa fedha 2019-2020.
Hadi kufikia mwezi Machi 2020, Wizara ya Maji ilikuwa imepokea asilimia 72.2 ikilinganishwa na asilimia 51 ya bajeti ya mwaka 2018/19 kipindi kama hicho. Kamati inaipongeza serikali kwa kuendelea kutenga asilimia kubwa ya fedha za ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Huu mradi wa vijiji 28 kutoka mradi wa mkopo wetu kutoka India, bila hesabu ya kudanganya yoyote, unaweza ukasave miji 54. Wafanye hesabu upya.
Mnakuta pesa nyingi tuna invest kwenye maji, lakini ufanisi hakuna. Na ndio maana tangu mwaka 2011 mpaka na 14 sekta ya maji tu kama taifa tulitenga trilioni 2.8 na zimeenda kwenye maji, lakini asilimia 46 ya miradi iliyotekelezwa haifanyi kazi.
Ni changamoto kubwa tunayopata watu wa Mkinga kwa kukosa mradi mkubwa wa kupeleka maji ukanda wa Pwani. Mwaka jana wakati nazungumza hapa nilisema tayari wizara ilikuwa imeshatafuta mkandarasi wa kufanya usanifu. Kilichokuwa kinatakiwa ni kufanya majadiliano ili kusaini mkataba. Nikaahidiwa kwamba ndani ya kipindi kifupi jambo lile lingefanyika. Mpaka hivi tunavyozungumza hatujui nini kinaendelea.
Hivi ndivyo ambavyo waheshimiwa wabunge walivyojadili bajeti ya Wizara ya Maji. Kutoka hapa bungeni mkoani Dodoma, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.